Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Bwana Diamond na Clouds Media. Sasa kuna mtu anaitwa Kusaga aagiza nyimbo yake ipigwe redioni. Kulikoni kunani? Hapa full story. So CEO wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amezindua kampeni ya bonge la mpambanaji ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuwawezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha corona. Asa bwana, wakati akihojiwa na Power Breakfast ya Clouds FM, Kusaga akasema anao amini wapambanaji wenzake ambao wapo tayari kuungana na yeye, na miongoni mwao ni Vodacom, Tigo na Diamond Platnumz ambaye alimpigia simu live na kuzungumza kwenye Power Breakfast ya Clouds FM. Asa Kusaga bwana akiongea kwenye BP na Diamond amesema kwamba nimempongeza CEO Kusaga kwa kuweka nguvu zake kwenye hilo, sio kila mtu mwenye moyo huo. Mimi pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu tayari pia upande wangu nimeanza kulipia kodi familia zilizokwama kutokana na hili janga amini la ugonjwa wa corona. Ikumbuke kwamba ugonjwa huu wa corona bwana, Diamond Platnumz na kazia kidogo hapa. Mimi naitwa Isho Preze, kama kaa kama dawa, bango la Uswahilini alihitaji picha bwana. Diamond Platnumz pia sasa hivi ndo msanii ambaye ametrend kinoma kutokana na kile ambacho amekifanya kuwalipia kodi familia 500 za Kitanzania. So jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Congratulations, hongera, pongezi kwako CEO wa amini Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Wasafi Classic baby. Unajua Diamond Platnumz kulipia kodi familia zaidi ya 500, hichi ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, hususan ukiangalia katika kipindi kigumu sana hichi cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, yani ugonjwa wa corona. Hasa baada ya kuzungumza bonge la mpambanaji CEO Kusaga alimtaka pia Diamond achague wimbo wake ili achezwe kwenye BP kuwaamsha wapambanaji wote, ambapo mara ya kwanza alipendekeza apigwe msanii wake mpya Official Zuchu, baadaye kusisitiza kuwa ngoma ya Diamond ndiyo inatakiwa. Platnumz alichagua Yope Remix na ikapigwa live kupitia Clouds FM. So right now ready to the gentleman kupitia Clouds FM. Yes, kupitia na hichi ambacho Joseph Kusaga amekizungumza CEO huyo Kusaga kwamba Diamond Platnumz sasa hivi nyimbo zake zitakuwa zinapigwa live kupitia Clouds Media Group. Mimi naitwa Isho Preze, bwana, na sign out, na hiyo ndio ambayo nimekuletea leo kali ya siku kupitia TZ Time Online TV. Tuachie mtazamo wako hapa, kama Diamond Platnumz nyimbo zake zitaanza kupigwa Clouds Media Group, ina maana Clouds FM itakuwaje? Atazidi kupanda chati ama itakuwa ndo moja kati ya njia ya kibiashara zaidi kwa upande huo wa Clouds FM? Mimi sijui, niachie comment yako hapo kupitia TZ Time Online TV. Usisahau pia Instagram natumia jina moja tu, yani Isho Preze. Bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.